Kama unataka kuvuka upande mwingine, kitu cha kwanza lazima ufanye mambo matatu. Sheria imesema kwamba utaangalia kulia, hamna gari, uangalie kushoto, and then umalizie kulia tena. Utasema kulia, kushoto, kulia, vuka kama hamna gari. Bwana Yesu asifiwe. Uvuke kama hamna nini? Ndio sheria inachosema. Na kama hilo eneo halina kivuko, taratibu ni zile zile kwamba utaangalia kulia, kushoto, kulia tena ndio uvuke kama hamna gari. Na sheria imesema lazima uwe mvumilivu, lazima uwe mvumilivu hasa unapotaka kuvuka barabara. Lakini vile vile unapotembea na mtoto wako mdogo, sheria imeelekeza kwamba kama mnaenda Mafinga, umeshavuka barabara, mtoto wako utamshika mkono wake wa kushoto, yeye atakuwa kulia kwako na mtatembea upande wa kulia kama kawaida, tena pembezoni kabisa mwa barabara, pembezoni mwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile sheria hiyo inaelekeza, unajua barabara ina vipande vinne. Vipande vile viwili vikubwa ni kwa ajili ya magari tu yanayoenda Dar es Salaam na yanayoenda Mbeya, lakini vile vipande vingine viwili vya njano ni kwa ajili ya watembea kwa miguu. Mkumbuke tuliopoteza watu wetu hapo Kinyanambo, watu watano walikuwa wanatembea upande wa kushoto wa barabara badala ya kulia. Kwa hiyo dereva alikuwa amelewa, Amina alikuwa amechoka sana, na nadhani alikuwa na usingizi. Kwa hiyo yule dereva akaacha barabara, akatoka kwenye kipande chake cha katikati ya barabara akaenda kushoto, mahala ambapo anatembea kwa miguu. Lakini kwa kuwa alikuwa anatembea upande wa kushoto badala ya kulia, akawagonga watu wote watano wakafariki dunia. Kwa serikali inaumizwa sana na hali hiyo. Kwa inatoa maelekezo kwamba tufike mahali mbalimbali penye mikusanyiko ya watu, mahali popote, awe mmoja, wawe wawili, wawe 200, wawe 2000, tutoe elimu ya usalama barabarani. Mnanielewa? Lakini vile vile kuna wale watu, hii barabara yetu hii nyakati za usiku ni ngumu sana, nadhani mnafahamu, hasa watu wanaokaa pembezoni mwa barabara. Kwanza sheria inakutaka kwamba kama unatembea usiku uvae nguo inayoakisi mwanga. Nguo inayoakisi mwanga ni nguo gani? Nguo ya njano, nyekundu, nyeupe, lakini mradi tu iwe yenye vimulimuli ile, unakuwa uko salama zaidi, kwa sababu madereva wanaweza kukuona kiurahisi kuliko kuvaa nguo nyeusi. Mnanielewa? Lakini kuna wale wanaokunywa pombe, mwendelee kuwaombea waache pombe, na msiache kuwaombea waache nini? Pombe, kwa sababu pombe na barabara ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa mfano watu wanaokaa huku mtaa ya burudani, huku kuna vilabu, kwa nini wanavuka barabara usiku bila kunywa pombe ng'ambo? Kwa nini wasinywe huku kwao ili wasivuke kwenye barabara yetu hiyo? Sio? Kwa hiyo waambieni kwamba hata kama pombe unakunywa, kunywa upande huu. Wakati unasubiri siku ambazo Mungu atakuokoa aache pombe, anywe upande wa kwake, ni mradi asivuke hii barabara. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Hali kadhalika wale wa upande wa kule Vamos kule ng'ambo, nao wanywe huko huko, si lazima wavuke barabara kwa ajili ya kufuata pombe. Na si kama unafuata pombe, unafuata kifo, kwa sababu barabara yetu ina magari mengi na baadhi ya madereva hawafuati sheria za usalama barabarani. Sasa wakikuta wewe umelewa, unacheza cheza barabarani, unatembea randa mle randa mle, ni hatari sana kwa maisha yako.